Mara nyingi huwa ninasema ukiwa mzima na afya na vitu vyako vyote vinaenda sawa, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanapitia magumu sana na pengine vitu vyao haviendi sawa. Hii ni Global Jamii, nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Daniel, ambaye kama ambavyo unamuona kulia kwangu ana changamoto kidogo, hali yake ya muonekano sio sawa sawa kama ambavyo tuko mimi na wewe. Ni kipi hasa ambacho kilimsibu? Basi yote hayo utapata kuyafahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja. Daudi, pole sana kwa matatizo ambayo umekutana nayo.
Asante.
Pengine kwa majina yako yote matatu ni nani na una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Naitwa Daniel Joseph na umri wangu ni miaka 26.
Daniel, pengine unaweza ukatusaidia kuongeza sauti kidogo ili Watanzania wanaokutazama waweze kukusikia kwa uzuri zaidi. Daniel, tatizo hili na muonekano huu uliokuwa nao sasa hivi, chanzo chake ni nini hasa?
Chanzo chake ni shoti ya umeme ambayo ilikuwa ni sehemu moja inaitwa KIA, Kilimanjaro International Port. Kuna rafiki yangu nilienda naye nikiwa naenda kumsaidia kazi yake ya kuvuna mahindi na kukata majani.
Kazi gani?
Ya kuvuna mahindi na kukata yale majani yani.
Ya kuvuna mahindi na kukata majani yale ya mahindi mashambani.
Ndio, tukapakia, baadaye nikakaa juu ya gari. Ndipo shoti ya umeme ilinipiga usoni.
Hiyo gari ilikuwa ni gari ya aina gani?
Ilikuwa ni jamii ya Fuso.
Fuso.
Ila mabomba mpaka juu.
Kwa baada ya kuvuna mkao mmepakia sasa yale mahindi juu ya gari.
Ndio, tumepakia. Nakumbuka ilikuwa ni kama kuna saa 7 au saa 8 mchana.
Saa 8 mchana.
Yani kwamba ndo tunaanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini kutokana na ule uchovu niliokuwa nao ikabidi nisinzie juu ya gari. Kwa yule mwenzangu akaona ule waya umeme akaniambia, bwana Daniel, inama waya huu hapa. Ikabidi niiname waya, niangalie kwanza ule waya uko wapi ili niiname. Ila baadaye kabla sijauona ukawa umeshanipiga hapo, ukanivunja hadi fuvu hili hapa. Ulivyonipiga nilizimia.
Ulizimia huko huko juu ya gari?
Kwenye gari. Ila kwa watu walivyokuja kuniokoa na baadaye walivyonihadisia, wakaniambia bwana, yule rafiki yako aliruka na akili yake ikawa imeruka tayari, akawa kama kichaa, unaona?
Yaani baada ya wewe kupata hilo tatizo.
Akili yake ikaruka. Baadaye mimi nilipelekwa KCMC Moshi pale. Pale nilikaa kama miezi mitatu ya ICU, nimezimia. Sili, nakula drip, naongezewa na damu tu. Nakumbuka siku nilopata fahamu ni baba yangu aliruhusiwa kuingia ICU, akanishika mkono, Daniel. Nilifungua macho ila macho yalikuwa bado ananili vizuri. Lakini nilipofumbua nikaona ni baba, ila baadaye tena nikazimia. Ila baba yangu alionyesha kwamba ni mtu ameumia sana kwa kile kitu, ila anajikaza ili mimi mgonjwa nione kwamba ni kawaida tu. Nilikubaliana na iko kitu, lakini baadaye tena nikawa kama nimeanza kuchanganyikiwa. Nilikaa, ila sema nawashukuru sana manesi na madaktari wa KCMC kwa kipindi hiko ambao walikuwepo. Yaani walicheza na akili zangu, yani kiasi kwamba naona yani kama mimi bado ni mzima, sijapata tatizo lolote lile. Maana niliona kabisa watampoteza huyu, kama sijafa nitakuwa kichaa. Unaona? Lakini walicheza na akili yangu vizuri, tukaendelea. Yaani kwamba naishi ICU niko kama udini. Yaani uhuru wa vyovyote vile na uwezo wa kufanya. Umeona? Nikaendelea kuishi pale, nikapelekwa udini. Ila baadaye tena pua yangu, maana hii sio pua ya kuzaliwa, hii ni pua ya kutengenezwa. Ile pua ya kuzaliwa ilikuwa imeungua yote yani. Umeona hiki kitu chote hiki kilikuwa kimeungua.
Ukawa hauna uwezo wa kupumua.
Wa kupumua, maana ilikuwa sipumuli tena hapa, napumulia hapa. Umeona? Lakini wakaja, nakumbuka walikuwa ni watu kutoka Ujerumani.
Wanakujaga ile wanasaidia kwenye hospitali hivi. Walivyonikuta kuna kitu waliniuliza tu, wakaniambia unapata tatizo gani? Nikamwambia tatizo hili na hili na hili. Mungu anakupenda.
Wakakwambia Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda. Ila kwa haya, kwa maana unajua ile ungua ni mpaka kuna mizizi hivi. Yaani kwamba kuna mahali ukigusa hivi hata ukifinya uumii. Sema hivi vikiendelea kukaa hapa vitaoza. Na hivi tunataka tuvifanyie operation. Nakumbuka nilifanyia operation bila ganzi bila nini. Vilitolewa vyote mpaka huku usoni wakakwangua, wakakwangua. Lakini baadaye wakanibandika ngozi na wakanitia moyo. Wakaniambia endelea kujiamini na kuwa jasiri. Mungu ana makusudio na wewe. Kile kitu nilikiweka moyoni mpaka leo hii. Nilienda odini tena nikarudisha odini, sawa. Nilivyoenda odini nikakaa, kuna vitu vingi vilinitokea, yakiwepo mambo ya kiushirikina yalinitokea.
Mambo ya kiushirikina pengine yalikuwaje hapo odini?
Yaani kama ile unaota umekabwa, sawa. Yaani vitu, yani zile vitu vile vya ajabu ajabu vile vikatokea, lakini nilikuwa navikemea kwa Mungu na vinapita.
Ulikaa odini kwa muda gani?
Odini nilikaa miezi 6.
Miezi 6.
Ndio. Baada ya kutoka pale sijajiangalia uso wangu ukoje.
Yaani wakati wote huo ukiwa odini haukuwahi kujiangalia kwenye kioo muonekano wako ukoje?
Sijawahi kujiangalia kwa sababu muda wote nilikuwa nimevalisha ile ngozi zile. Yani tuseme bandage zile uso.
Bandage.
Uso wote. Kwa hiyo nimekuja kufungulia uso kwa sababu uso wangu kama huko kuna draft. Hii ni ngozi ilitolewa huko afu ikawekwa huko. Unaona?
Ngozi kuna mahali ilikatwa ndio ukawa umewekewa usoni.
Yaani ikawekwa usoni. Kwa hiyo yani kote huko paliungua. Kwa hiyo hata hizi shavu hizi kuna nyama zilichukuliwa afu zikazalishwa afu ndio zikawekewa ngozi sasa. Kwa hiyo baada sasa kuambia Danieli, sasa hivi tumekufanya uso wako una vidonda, nenda kajiangalie. Unajua ile unahisi labda nishapona nini? Unaona? Naenda kujiangalia kwenye kioo. Naamini kwa wakazi wale wa pale ambao watakuwa wananisikia na wengi wao hawakuwahi kuiona sura yangu. Endapo sasa hivi wakiona sura yangu watakuwa wanaumia sana na wanalia kuliko hata mimi ninavyoumia, kwa sababu nilikuwa na sura nzuri,
Ulikuwa?
na sura nzuri, nilikuwa na body nzuri, nilikuwa nafanya kazi zangu vizuri, lakini watakuwa wanaumia. Wengi wao wananipigia simu, pole sana, yani utafikiri ndo anakuona sasa leo, na wakati ni mtu anakuona alishakukuonaga, ila mimi muda mwingi nilikuwa najifunga kama ulivyonikuta.
Kwa hivyo baada ya kwenda kujiangalia kwenye kioo siku hiyo, ilikuwaje? Ulijionaje? Ulisema nini?
Baada ya kujiangalia kwenye kioo, sikuruhusu kitu kimoja, maumivu. Niruhusu moyo wa furaha, na moyo wa furaha uliniambia kwamba jikubali, wewe ndo huyu. Umeshanielewa? Kwa sababu hata nikilaumu kwa nini hivi, na mkufuru Mungu, sijaumbika. Kwa sasa hili ndo umbile langu sasa halisia. Kwa hiyo natakiwa nikubaliane na ile umbile langu. Nikakubaliana nalo. Ila sasa je, nikitoka hapa hospitali mtaani nitaenda kuishije? Ili nisiumize raia wala nisiumie. Nilichokiamua, nikagundua mavazi ya kuvaa.
Ukaamua?
Kugundua mavazi ya kuvaa. Kwa sababu pale pale hospitali nilikuwa naona wagonjwa tu wale. Akiniona hivi au mtu amekuja kusalimia mgonjwa akiniona hivi anakimbia.
Yaani kama anakuogopa,
Ananiogopa. Sasa je, huko mtaani watanikimbia wangapi?
ambao hawajawahi kabisa kukuona kwa sababu mwanzo walikuona ukiwa na muonekano wako mzuri.
Sasa kama huko mtaani si watanikimbia wengi, na unavyonikimbia mimi sinazidi kuumia. Sasa nitengeneze mazingira ya uvaaji. Nikatengeneza mazingira yangu ya uvaaji. Baada ya kutengeneza mazingira yangu ya uvaaji, nikaenda mtaani, nikaenda kwenye vituo vya polisi. Jamani, mimi mtu fulani nilipata ajali sehemu fulani, na haya sasa hivi ndo mavazi yangu. Kwa popote utaponikuta usinifikirie vibaya. Waliniruhusu. Baada ya kuniruhusu,
Walikuruhusu kurudi nyumbani au mtaani
yani kurudi mtaani wakati nikiwa navaa yale mavazi nayovaa.
ukiwa unavaa kofia pamoja na kitambaa? Wakati huo wote ndugu zako, wazazi wako walikuwa wapi, au ulienda nao polisi pamoja kwa ajili ya kupata hicho kibali?
Hapana, kwa sababu wao walikuwa wako kwenye kipindi ambacho cha huzuni. Kwa sasa mimi sitaki kukaa na mtu yule ambaye atakayenionyesha mimi huzuni.
Kwao ni kipindi ambacho uliamua kusimama wewe kama wewe.
Yaani mimi kama mimi. Kwa hiyo nikaenda vile nikamaliza, nikarudi mtaani, watu wakawa tena wananiogopa lile vazi nalolivaa. Huyu ni jambazi au vipi? Umeona? Nikaona sasa kwa watu wa mtaani nitawapa mtihani mmoja. Nianzishe urafiki na watoto wadogo wale. Mfukoni sina hela, ila nitajitahidi nikipata hata 500 ninunue pipi nyingi, sawa? Afu ndio nawapa watoto hivi. Bado kuwapa watoto nakuta mzazi anaogopa mtoto wake kuchukua ile pipi. Anaweza kufikiria labda mchuna ngozi au nini, sawa? Lakini kadri jinsi ninavyoenda watoto wananizoea, sawa? Mpaka sasa nafikia watu wazima sasa ile kwani yule tunamuogopa? Bwana anacheza na watoto. Kwa hiyo mwenyewe unaona kitu fulani hivi. Unaona? Kaenda hivyo nikawa naishi hivyo hivyo, ila sasa baadaye nikaona kwamba maisha haya hapa hivi yataendelea kunichanganya.
Wakati Daniel unaona maisha hayo kama yanaendelea kukuchanganya, pengine ulishawahi kuambia pale mtaani, pale kijijini kwenu, pengine wewe ni nani? Labda hawakuwa wakikufahamu kutokana na muonekano wako. Ulikuwa unawaambia labda mimi ni Daniel, au ulikuwa unajitambulisha vipi?
Kwamba wenyewe wanafahamu, sawa. Afu wengi wao walijua kwamba nikiwa hospitali mara miezi 9 sio midogo, sawa. Wengine walihisi labda nishakufa, wameshaona. Lakini wengi wao, si unajua ukipata tatizo ndio utajua rafiki wa kweli, utajua ndugu wa kweli, umeona. Lakini wengi wao naumia, naumia, naumia.
Pengine sasa baada ya kuona kama jamii ya watu wa kule kijijini kwenu imekutenga, ni hatua gani hasa ulizichukua?
Ami hatua nilochukua nilihama lile eneo.
Lakini uliwashirikisha ndugu?
Hapana,
Uliamua tu kuhama wewe kama wewe?
mwenyewe kama mwenyewe. Miaka yote hiyo ninavyozungumza na wewe, naishi mimi kama mimi.
Unaishi wewe kama wewe?
Mimi kama mimi.
Hauna mawasiliano na ndugu yako yoyote yule?
Ndio.
Pengine wewe ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi mliopo kwenye familia yenu?
Si kwetu tuko wawili.
Mpo wawili.
Mimi na dadangu tu.
Wewe na dada yako. Dada yako yeye yuko wapi?
Mimi dadangu yuko Moshi.
Yuko huko Moshi.
Ndio.
Kwa hivyo kwenye familia yenu mlizaliwa wawili, na baada ya kupata tatizo ukaona usimame wewe kama wewe, baada ya kuona familia yako ni kama imeshikwa na huzuni au butwaa tuseme.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukahamia wapi sasa na maisha yalikuwaje?
Mimi nilitoka pale Moshi nikaenda kwanza Mwanza, kuna visiwa vimoja vinaitwa Gosda. Kule nilienda nikafanya kazi, ila mazingira yale pale na kwa afya yangu ilikuwa sio bora. Nikaona kwa sababu biashara za kule zinaanza saa 8 usiku zinaishia asubuhi. Sasa saa 8 usiku baridi, afu bado ni biashara ambayo ya kugombania kule maboti
Ni biashara aina gani?
ya samaki.
Samaki.
Yeah.
Ambao walikuwa wananunua mabondo yale ndani ya Sangara. Ila sasa ile biashara unagombania, yani kwamba boti ikitoka kule kuvuliwa sawa, inabidi wewe ulirukie, alafu uchukue samaki, alafu upatane sasa na yule mwenye boti. Sasa vitu kama vile pale naweza hata nikaruka nikadumbukia, alafu ni maji kina kirefu, na kipindi kile nilikuwa sijui kuogelea.
No, pole sana. Nataka kufahamu mpaka unafika Dar ni kitu gani ambacho kilitokea, ni nani ambaye alikushauri sasa hivi Daniel inabidi uende Dar kwa ajili ya kutafuta maisha, hapa Mwanza hapa kufai?
Kada sijafika Dar, ni mikoa mingi nilitembea, nilisema kwamba mkoa wa mwisho kutembea, kama nitakosa maisha basi inabidi nikate tamaa ya maisha. Unaona, kwa sababu nilijitahidi sana kulazimisha kwamba nijichukulie na mimi wa kawaida, nijichukulie mimi kama wewe, sawa, kwani si sura tu imeumia eh? Uwezo wa kufanya kitu ninacho, uwezo wa kubeba kitu ninacho, kwa nini nikate tamaa? Ila nikasema kwamba Dar es Salaam kama nitashindwa kufanya maisha, basi mikoa yoyote ile siwezi kufanya maisha. Kwa hiyo sikushauriwa na mtu wala mambo yangu mimi sishauriwagi na mtu. Mimi nafanya mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo mimi, mimi ndo Daniel, na mimi ndo mwenye shida, na mimi ndo mwenye malengo. Kwa hiyo mpaka nije nikuombe ushauri ni kwamba nimeshindwa kufanya chochote kile, ila kile ninachoweza kukifanya naweza nikakifanya, au kama mimi nimeshindwa kukifanya, wewe ukanifuata ukanishauri ukaniambia, bwana Daniel, ulikuwa unataka kuona baskeli ile pale, ila unashindwa kuifikia ile baskeli, fanya hivi na hivi upate ile baskeli. Umeshanielewa? Wewe nitakuheshimu na nitakupenda. Umeona? Kwa hiyo sikushauriwa na mtu, ila mimi nafanya mimi kama mimi, wala hata hivi kuja kwenye vyombo vya habari sikushauriwa na mtu, ila ni mimi mwenyewe nimeamua niende pale, sawa, niombe hiki ili niweze kusaidiwa na Watanzania wenzangu, hata wasionijua wanijue, na kunijua sio kwa ajili tu ya msaada, ila ni kwa ajili pia ya mafunzo kwao.
Pengine kuna wengine ambao wapo kwenye hali kama ulionayo wewe na wamekata tamaa. Kwa hiyo wewe ulichokuwa unakihitaji ni kuwatia moyo wale wengine ili waweze kuwa kama wewe na pengine wakafanya shughuli zao kama kawaida.
Ndio, ni kweli, ni kweli, yaani kwamba sio tu kama walokuwa kwenye hali kama ya kwangu. Kuna vijana wangapi wa Tanzania ana nguvu, ana uwezo, ila amekata tamaa maisha. Unakuta wako kwenye vijiwe tu, wamekaa tu wanapiga stori, ila ule unapoteza muda. Kwa sababu kwa mimi, kwa akili yangu ninavyojua, kwa kijana anayejitambua, ukishafikisha miaka 40 pale tena utafuti maisha, pale unakula ulichokitafuta.
Kile ambacho umekitafuta kwa muda mrefu ndo ambacho unakitumia.
Ehe, ndio unachokitumia.
Sasa Daniel, sasa hivi upo Dar es Salaam, unaishi katika mazingira gani hasa?
Sasa hivi naishi mazingira ya Coco Beach, lakini bado na malengo makubwa na nahitaji kufanya kitu kikubwa sana. Na sio kwamba nahitaji kufanya kitu kikubwa kwa ajili tu ya Watanzania wenzangu. Nataka nifanye kitu kikubwa kwa ajili ya dunia.
Kwa ajili ya dunia nzima.
Ndio, kwa sababu kuna dokta mmoja alishanitibu akaniambiaje, wewe hapo ulipo unaweza ukawafanya watu duniani wajifunze vitu vingi kupitia wewe. Niona? Kumbuka huyo dokta ndo alonipa simu hii hapa hii. Lakini sikujua kwamba mimi naweza nikafanya nini ili watu wanijue, ili watu wajifunze kupitia mimi. Ila jinsi ninavyozidi kuendelea kuongea naye, ananifunza vitu vingi. Tuna vitu vingi vya kuvifanya na tusipoteze muda.
Wewe Daniel, una uwezo wa kufanya vitu gani, vitu vya aina gani ili dunia na Tanzania iweze kukutambua na kutambua mchango wako?
Kwa vitu kama hivi hapo, si kwamba useme ni kitu ambacho umeniuliza hapa sasa hivi nikujibu hapa sasa hivi, ila kwamba Ni kitu kikubwa. Kwa hiyo inabidi utulize akili yako, sawa? Kwa sababu sikurupuke tunatafanya hiki na hiki na hiki, hapana, sawa? Na kwamba mpaka sasa hivi nakaa nafikiria nifanye nini ili dunia nzima inifahamu na ijifunze kupitia mimi. Kwa hiyo bado niko kuangalia ni kipi nitafanya kikubwa.
Kipi ambacho kinaweza kukufanya usimame imara zaidi? Daniel, wakati unapata ile ajali ulikuwa unatoka kuvuna mahindi, pengine ni kitu gani kingine ambacho mtu akitamani kukusapoti nacho basi utakuwa na uwezo wa kukifanya?
Kwa mimi hapa, kwa sababu elimu yangu mimi ni form 2.
Ulishia form 2.
Nilishia form 2, lakini biashara naweza kufanya biashara aina yoyote ile, kwa sababu biashara naweza nayo na uzoefu nayo, na pia kuna ufundi, mimi ni fundi masofa.
Fundi masofa. Unaweza kutengeneza masofa vizuri kabisa.
Naweza nikatengeneza masofa vizuri, vitanda vya masofa naweza kutengeneza vizuri, na pia na uwezo, yani kwamba leo hii na milioni na nikapata mtu ambaye anaweza kunisimamia vizuri. Wewe hapo unaonioji, baada ya miezi 3 utakuja kuiangalia ofisi ikoje. Na kupitia mimi naweza nikawaajiri hata vijana wengine ambao hawana kazi na wanafanya. Kwa sababu leo hii mimi si nimesaidiwa, leo hii nimeendelea. Kuna yule pale hajawahi sawa kufanya kazi, amekaa tu mtaani, akipita pale ataniona mimi nafanya kazi,
Na yeye atapata moyo wa kuamka.
Ehe, yani kwamba bwana Daniel, bwana mimi naomba na mimi nije hata nikusaidie kidogo hapa, ni wakatakata mbao, nimeshaokoa hata mmoja wapo. Umeona, kesho mwingine hivyo hivyo, maisha ndio yanavyoenda.
Leo hii Daniel ukapata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, au ukapata nafasi ya kukutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, utatamani kumwambia nini hasa?
Natamani sana na naomba sana nikutane na viongozi wangu, sababu kuna mambo mengi kwamba nikiongelea sasa hivi itaonekana ni mambo ya kisiasa, ila natamani nikutane na wenyewe kama wenyewe niongee nao. Na ila ni mambo mazuri tu, ila nachotaka kukiangalia kwanza wananchi, kwa sababu sio tunalaumu tu viongozi, maisha magumu, maisha magumu kwa kufanya kazi, maisha magumu wewe ujijue ni nani, inabidi ushije. Maisha magumu, hauna uzalendo na nchi yako. Yaani anatokea mtu wa nchi nyingine, sawa, anaondoka na mali labda milioni 100, anakuambia bwana shika hii milioni 10 usiseme, afu unalizika na milioni 10, afu anakuja kusema nchi maskini. Au wewe ndo unafanya kwanza, wewe mwenyewe ndo unafanya nchi hiyo maskini, kada viongozi wa juu. Ndio kwa maana umeambiwa kwamba serikali kwanza ni wewe mwenyewe mwananchi, ndio viongozi wafuate. Kwa hiyo na mengi ya kuongea na mheshimiwa, lakini siwezi kuongelea hivi. Natamani nikutane naye
Mheshimiwa yupi sasa kati ya hao?
yoyote yule ambaye nitakayepata nafasi ya kuongea naye nitaongea naye. Ndio.
Daniel, una changamoto nyingi sana ambazo unazipitia, naamini kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaishi katika mazingira kidogo sio mazuri kwa hali yako. Pengine unatamani Mtanzania, Msamaria mwema popote pale alipo akusaidie kitu gani hasa ili angalau kukupa ile amani na faraja zaidi?
Cha kwanza ni upendo.
Upendo.
Upendo, nisamini, nijali, afu nielekeze. Cha mwisho ni msaada wako, kwa sababu kama utanipa hela afu kanipa kwa sababu tumeona kwamba Danieli kaumia, kaugua, kapitia maisha magumu, sawa, Ngoja nimpe hii hela. Hapana. Daniel kwanza anahitaji tuwe na umoja, tupendane. Sawa? Tuangalie nchi za wenzetu tu wengine, sawa? Wanapendana. Sawa? Wanajaliana. Sawa? Sio Danieli tu, kuna hata mtu mzima inabidi umshikie mkono. Bwana, hapo unapoenda hapa sio, hebu kaa hapa ili kesho uwe mtu fulani. Ndio tunazidi kuifanya nchi yetu inafanyaje, inaendelea, na sisi tunaendelea. Kwa hiyo ni kikubwa kama nilivyokuambia, nahitaji ndio mtu wa mfano. Naomba Watanzania wenzangu kama wanaweza wanibebe ili niwafundishe watu wengi, ili nije niwasaidie watu wengi. Yaani Daniel anaposaidiwa na yeye anatamani siku moja asaidie, na furaha yake kubwa sio kuwa tajiri, ila kesho na mimi nije nimsaidie mtu, najisikia furaha sana.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Daniel kile ambacho amekizungumza, yeye kidogo yuko tofauti na Watanzania wenzetu wengine ambao mara nyingi tunapata nafasi ya kukutana nao na kuzungumza nao. Kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaviomba. Mwingine anasema natamani bajaji niendeshe nipate kipato, mwingine anasema natamani nipangiwe nyumba ili nipate pa kuishi kwa sababu yeye hana pa kuishi. Lakini yeye kikubwa anachokiomba ni kwamba sisi Watanzania wenzie au sisi vijana wenzie tumpe upendo, tumthamini, tumjali na tumsaidie yeye ili aweze kuisaidia Tanzania au dunia kwa ujumla. Daniel, mtu akitamani kuzungumza na wewe, kukupa mawazo yake, kukushauri chochote, anatumia namba gani ya simu?
Namba nayotumia ni ya Airtel, ni 0686162614. Ndio.
Na mtu bwana akisema Daniel kwa kweli hebu mimi nimsaidie tu hata apate hii hela kidogo ya chakula cha mchana, linatokea jina gani kupitia hiyo namba?
Elika Gainzela Charles. Maana hii line nilisajiliwa na mtu kwa sababu mimi nilikuwa sina kitambulisho cha aina yoyote ile. Kwa hiyo alionisajilia ndo anaitwa Elika Gainzela Charles.
Daniel, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nikupe pole na nikutie moyo. Yote yanawezekana ukiamini kwanza wewe mwenyewe. Pengine una kitu gani cha mwisho unatamani kumalizia kuzungumza na Watanzania ambacho sijakupa nafasi ya kukizungumza?
Kwa sasa inahitajika kwanza kwa sisi wa Tanzania bado kuna kitu hatukielewi, kwa sababu tukienda hata kwa upande wa dini, Mungu alikupa pumzi mpaka leo unapumua. Je, una kipi cha kukifanya ili hata Mungu wako afurahie? Kuachana na hicho, kuna maisha duniani. Je, pako umepewa pumzi, ni kipi unachokifanya? Kuna watu walikuwepo, kuna viongozi wamefariki na walikuwa wanafanya vitu vya maana. Hivi kwa nini wenyewe wakafariki, Mungu akawachukua, afu akakuacha wewe, afu ukafanya vitu vya kijinga?
Manake bado tuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, si ndivyo?
Tukifanye, ndio. Kwa hiyo inabidi tukifanye kwanza hiko kitu. Tusiishi tu yani kwamba kwa sababu nimeumbwa na ninaishi, sawa, bado kuna kitu bado hujakifanya.
Kwa hivyo tunatakiwa tukifanye sasa tukiwa hai.
Ndio.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nami. Naitwa Anna Mbawala na hii ni Global Jamii. Nyuma ya kamera ni Musa Daudi Mateja. Nikushukuru sana, naendelea kufuatilia Global TV Online. Tukutane wiki ijayo wakati mwingine. Asante sana.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.